Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Hassan Zungu ameipongeza taasisi ya Mtetezi wa Mama kwa kuamua kuhamasisha wananchi kwenda kupiga kura. Ameyasema hayo hii leo katika uzinduzi wa kampeni hiyo iliyofanyika ukumbi wa Natoglo jijini Dar es Salaam.
Wilaya tulipiga marufuku kampeni za udiwani na za ubunge. Tukasema tutungie kwenye kampeni wenye viti wa mitaa na kampeni ya Mheshimiwa Rais kumsemea rais yale mambo aliyofanya kwa kipindi cha miaka 3. Na tumefanikiwa. Fitna za udiwani za ubunge zikawa zimekaa pembeni. Tumemnadi rais kwa mambo aliyofanya na tumewanadi wenye viti wetu wa mitaa. Uteuzi wa mwisho tutatangaza tarehe 20 wa wagombea wetu. Hawa wagombea hawapiti kama tupigi kura. Hawa wagombea hawapiti kama hatuhamasishi watu kupiga kura. Tunataka uchaguzi wa haki na amani. Kila mtu aridhike uchaguzi wameshinda watu kwa amani na uchaguzi wa haki. Hilo tutalisimamia sisi wenyewe chini ya miongozo ya R4 za Mheshimiwa Rais. Pongezi tena kwa kazi nzuri mnazofanya. Endeleeni na juhudi zote hizi na tuhakikishe wale kutoka mikoani, watu kutoka maeneo mbalimbali, tuhakikishe wananchi wajitokeza kupiga kura. Ya kusema yapo, ya kusema yapo na nyinyi mnayaona. Wale mliotoka mikoani mmeona mabadiliko ya mwendo kasi Dar es Salaam. Mkisikia rais anakopa, hakopi kutumia hela yeye, anakopa kujenga taifa letu. Na mikakati ya uchumi ya Dar es Salaam ndio eneo ambalo linakusanya mapato 80% ya mfuko wa serikali ili tusaidie na mikoa mingine ambayo bado iko chini kiuchumi. Tumeelewana? Tuendelee kuunga mkono rais, tuunge mkono Chama cha Mapinduzi, tuache fitina. Wale ambao watu hao wapita kwa serikali za mitaa, achaneni na mambo ya zamani. Twende na mgombea wa Chama cha Mapinduzi atakayebeba bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Mtetezi wa Mama Taifa Ndugu Kasim ameeleza lengo la taasisi hiyo ni kuhamasisha shughuli mbalimbali za Rais Samia Suluhu Hassan.
Na kuweza kushiriki kwenye tukio hili muhimu ambalo taasisi ya Mtetezi wa Mama tumeliandaa, ambalo ni kongamano maalum la kuhamasisha wananchi kuweza kujitokeza na kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uko mbele yetu tarehe 27 mwezi huu wa 11 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia leo tunao wageni mbalimbali hapa ambao wametoka maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuunga mkono jambo hili ambalo linafanyika hapa. Nitambue pia uwepo wa ndugu zangu wawakilishi wa mkurugenzi wa Makunduchi Villa Hotel. Naomba popote mlipo mtupungie. Sema hivi, Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho kimehusika katika ukombozi wa taifa hili. Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho kimeleta maendeleo ambayo leo kwenye taifa hili tunayaona na sote tunajivunia. Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikitengeneza mikakati ya kuhakikisha kwamba wananchi wake tunakwenda kuishi katika mazingira mazuri, lakini pia kutatua changamoto mbalimbali katika sekta tofauti tofauti. Chama cha Mapinduzi kimefanya kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ndugu zangu, sote tunajua miaka kadhaa nyuma, tukirudi nyuma kidogo katika kumbukumbu ya muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, moja ya vitu ambavyo alikuwa akipambana navyo na kuhakikisha kwamba tunavitokomeza kwa maendeleo ya taifa hili ni vitu vitatu ambavyo vilipewa kipaumbele: ujinga, maradhi na umaskini. Lakini sote tunaona Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye sisi tunajinadi na kusema kwa uhakika kwamba huyu ndiye mama wa taifa, amekuwa akipambana na kuweka nguvu kubwa na kupambana na haya mambo kwa kasi sana. Leo kwa miaka mitatu ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani, Amefanya mambo makubwa sana ambayo hayajawahi kufanya katika harakati za kupambana na ujinga. Zaidi ya shilingi bilioni 1.7 Daktari Samia ameziweka katika sekta ya elimu, katika miradi mbalimbali kwa ajili ya kuboresha sekta hii ya elimu, ikiwepo shule za msingi 302 mpya ambazo zimejengwa kwa kipindi ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani. Nani kama Samia? Nani kama CCM? Ndugu zangu, tusisahau sisi sote tulioko hapa tuna kumbukumbu nzuri. Miaka ya nyuma watu waliokuwa wakienda kujifungua zaidi ya watu 100,000, tulikuwa tunapoteza watu vifo vinavyotokana na uzazi zaidi ya vifo 536, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani kwa kipindi kifupi amepambana na kuwekeza kwenye sekta hiyo ya afya, na sasa vifo vimepungua kutoka idadi ya vifo 500 mpaka vifo 104 kwa mwaka. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam Ajabu Mbwambo naye alikuwa na haya ya kusema.
Leo tarehe 17 mwezi wa 11 2024 nimealikwa mgeni maalum katika taasisi ambayo inaitwa Mtetezi wa Mama, na leo inafanya kongamano la kuhamasisha wanachama wake lakini na Watanzania wote kwa ujumla wake kuweza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuipongeza taasisi ya Mtetezi wa Mama. Imefanya jambo zuri kwa maana imekusanya wanachama kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Nitahitaji michache tu. Leo wameshiriki wanachama kutoka Dodoma, Mwanza, Shinyanga na wengine kutoka mkoa wa Mara. Naomba nitaje kwa hiyo mikoa michache. Na wote ukiwasikiliza ni kwamba sapoti kubwa walioipata imetoka katika Chama cha Mapinduzi, ni mwenyekiti, ni katibu wa ngazi ya mkoa, wameweza kuwasapoti mpaka kufika hapa. Na jambo lao kubwa ni moja tu, wanamsemea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha ya kwamba mambo mengi yamefanyika katika ngazi za kata, katika mitaa, wameona ujenzi wa mabarabara, wameona ujenzi wa mashule, wameona vituo vya afya, lakini pia wameona swala zima la hamasa kuhusiana na masuala ya nishati safi. Na tumemwona mama ameweza kushiriki katika ule mkutano wa COP 19, COP 20 ambao kuna mataifa takriban 20 G20 kule Rio de Janeiro, yuko Brazil. Yote hiyo ni anaipaisha nchi kimataifa, na sisi tunasema kwamba ni hamasa kwetu sisi kuweza kumzungumzia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mazuri yote anayoyafanya, na hakikishi tu anayafanya ndani ya nchi yake, lakini pia anatoa mchango wake kimataifa, nchi za East Africa, lakini na nchi za SADC, kuhakikisha kwamba mchango wake unafanya kazi kuleta mapinduzi katika hizi nchi zote kwa ujumla wake.
Kiripoti kutoka jijini Dar es Salaam ni mimi Ahmed Kombo, Swahili TV.